Ni shirika la kushughulikia masuala ya wakimbizi humu nchini liweze kufanikisha juhudi hizi. Basi ni taarifa ambayo tunazidi kuiangazia kwa sasa. Hebu tuangazie tathmini kidogo na tuangalie pengine historia ya kambi hizi mbili imekuwa namna gani. Tuanza na Kakuma ambayo ipo katika maeneo ya Turkana Magharibi, na Kakuma imegawanywa katika sehemu tatu ambapo kuna Kakuma ya kwanza, Kakuma ya pili na vilevile Kakuma ya tatu. Kambi hiyo ilianza mwaka 1992 mtazamaji, ambapo ilianza wakati huo baada ya kundi moja kwa jina Lost Boys of Sudan kuwasili humu nchini, basi na wakaweza kuhifadhiwa eneo hilo. Wakati huo huo wakimbizi wengi walitoka Ethiopia kufuatia ukosefu wa usalama baada ya serikali eneo hilo kushikwa na msukosuko, na hivyo basi wengi wakaingia humu nchini na kuhifadhiwa katika eneo hilo. Somalia vile vile ilikosa usalama wakati huo, na wengi basi wakalazimika vile vile kuingia nchini Kenya na kuweza kupata uhifadhi katika sehemu hiyo ya Kakuma. Kufikia Julai mwaka jana, mtazamaji, Kakuma ilikuwa na wakimbizi 196,666, hao wakiwa pamoja na wale kutoka Kalobeyei. Hivyo basi kuleta idadi hiyo takriban 200,000 ya wakimbizi walioko katika maeneo hayo. Idadi hitajika ya 58,000 ilipita mwaka 2014 baada basi ya wengi wakimbizi kufika humu nchini kutoka mataifa mbalimbali na kuona kwamba eneo hilo basi lilishikwa na msongamano wa wakimbizi. Idadi kamili, mtazamaji, ya wakimbizi Turkana kufikia sasa, kufikia Februari tarehe 28 ilikuwa ni idadi ya watu ama wakimbizi 206,458. Kakuma peke yake ikiwa na watu ama wakimbizi 165,448 na Kalobeyei ikiwa na 41,010. Hivyo basi ikiwa hiyo ndo idadi ambayo ipo. Hebu tuangazie uraia wa wakimbizi walioko katika kambi hii ya Kakuma. Sudan Kusini bila shaka inaongoza pale ikiwa na watu zaidi ya 118,000. Somalia 36,000 na idadi ambayo inaongezeka hapo juu. DR Congo ikiwa na 15,175, Burundi 12,983, Ethiopia ikiwa na watu 10,800 na juu, Sudan ikiwa na watu ama wakimbizi 10,005, Uganda ipo na wakimbizi 1,762, Rwanda 742 na wengine wakiwa ni wengi mtazamaji, bila shaka, na Eritrea ikiwemo na wakimbizi 41 katika eneo hilo ama kambi ya wakimbizi ya Kakuma. Mtazamaji, bila shaka, hebu tuangazie wakimbizi kutoka mataifa 22 wako kwenye Kakuma na Kalobeyei, hawa wakiwa ni mataifa mengi tu ambayo wameweza kuhifadhiwa katika kambi hii ya wakimbizi ya Kakuma. Watu 4350 walisaidiwa kurejea makwao kupitia kwa mpango wa Volrep mwaka 2016. Hawa ni wale ambao walijitokeza na kuamua basi kurejea makwao bila kusukumwa kwa hiari, na washikadau 42 wako Kakuma kuweza kuwasaidia hawa pamoja na Kalobeyei wakiongozwa na taifa la Kenya, na takriban biashara 2500 zipo katika Kakuma na eneo hili la Kalobeyei. Hivyo basi kuna kwamba wengi wameweza kuwekeza kama alivyozungumza wazee pale na Hamza Yusuf na kumweleza mengi zaidi kuhusiana na biashara ambazo wameweza kuwekeza katika eneo hilo la Kakuma. Naam, bila shaka mtazamaji, hebu tuangazie kambi ya Dadaab iko namna gani? Dadaab ina kambi tatu ambapo kuna Dagahaley, Ifo na Hagadera. Dagahaley na Ifo zipo katika kata hii ya Lagdera na Hagadera ipo katika kata jirani ya Fafi katika maeneo hayo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Kidogo tuangazie idadi ya hawa iko namna gani. Wengi wa wakimbizi waliwasili miaka ya 90 na wana vizazi, wale ambao wana watoto wakapata na wajukuu na basi vizazi vikaendelea. Kambi mbili zilifungwa baada ya baadhi kujitolea kurejea makwao kama alivyotaja mwaka 2016. Idadi kamili katika kambi hii ya Dadaab ni 223,817, wengi wakiwa ni wale kutoka katika taifa jirani la Somalia. Tutakuwa naangazia hilo, lakini vile vile kumbuka kwamba asilimia 56 ni ya watoto katika kambi hiyo. Uraia wa hao ambao wanaishi katika kambi hii ya Dadaab, Somalia Zaidi ya 200,000 ambao wanaishi katika kambi ya Dadaab. Ethiopia ikiwa ni zaidi ya wakimbizi 7,000, Sudan Kusini zaidi ya 6,000 pale idadi ambayo imetolewa. Vilevile kunayo DR Congo ikiwa na wakimbizi 78, Uganda 72, Burundi 64, Sudan ikiwa na wakimbizi 25, Rwanda 8, Eritrea 4, Tanzania 3, Yemen ikiwa ni wawili. Hebu tuangazie kambi hizi zimekuwa namna gani katika masuala ya kupambana na virusi vya korona tukimalizia. Naam, kambini pale Dadaab kuna watu 275 ambao walipatikana na virusi vya korona na asilimia 40 ni wakimbizi. Hivyo basi, hivyo ndivyo imekuwa historia ya kambi hizi mbili. UNHCR ilitoa msaada wa glavu 50,000 baada ya kisa cha kwanza cha COVID-19 kutangazwa humu nchini, na ilitoa kwa MSF na vifaa vingine vya afya kwa Msalaba Mwekundu kuweza kusaidia katika kupambana na virusi vya korona. Tulikuwa tunazungumza naye Bwana Odeo ambaye ni mhariri wa KTN News hapa tuweze kufahamu zaidi mtazamaji. Odeo, tuzungumzie swala la serikali na uamuzi wao wa kufunga kambi hizi mbili. Haijaanza kwa sasa. Pengine ni kwa nini wanajaribu kila mara kufunga kambi hizi mbili za Dadaab na Kakuma?
Kama ulivyotaja, juhudi za kutaka kufunga kambi hizi mbili za Kakuma na Dadaab zimeanza mwaka 2016. Nakumbuka katikati mwa mwaka 2016 aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery alikuwa ametoa amri kwamba kambi hizo zifungwe ifikapo mwishoni mwa mwaka 2016 mwezi Novemba. Lakini baadaye serikali ikaonekana kulegeza msimamo, na sababu zilizotolewa na marehemu Nkaissery enzi zile ilikuwa ni kwamba bado nchini Somalia hakuja kuwa na utulivu, kuna msukosuko nchini Somalia, kwa hivyo itakuwa si vizuri kuwarejesha wakimbizi nyumbani. Na pia kuna kesi ziliwasilishwa mahakamani. Unakumbuka kwamba Kenya imeweka saini mikataba ya kimataifa ama azimio ya kimataifa ya kuwalinda wakimbizi. Kwa hivyo haiwezi kurupuka tu serikali ikajitokeza kwamba inataka kuzifunga kambi hizi za wakimbizi. Kwa hivyo limekuwa ni swala ambalo limejikokota kwa miaka mingi kwa kweli, na inasubiriwa kuona ni hatua gani ambazo serikali itachukua mara hii ili kuweza kufanikisha mpango wake huu wa kutaka kufunga kambi hizi za wakimbizi, ikitaja kwamba sababu kuu ni usalama na pia vile vile kuzorota kwa uhusiano kati ya Kenya na Somalia. Nilipokuwa nikizungumza na mmoja wa maafisa kutoka UNHCR awali mapema hapo jana, alisema kwamba kidogo hawangeweza kuzungumzia swala hilo kwa sababu bado mazungumzo yanaendelea kati yao na serikali, na huenda wakaweza wakafanikiwa katika kuishawishi serikali ya Kenya kulegeza msimamo wake wa kutaka kufunga kambi hizi kwa mpigo mmoja, ambalo ni swala ambalo huenda likatatiza maisha ya wakimbizi kwa kusema kweli.
Naam, asante sana Bwana Odeo Sirari, mhariri wa KTN News pale akidadavua kwa kina kuhusiana na swala hili na historia ya kambi hizi mbili na hatua ya serikali kutaka kuzifunga. Tunasubiri tuone itakuwa namna gani baada ya UNHCR kusema kwamba wanafanya mazungumzo na serikali kutafuta suluhu mwafaka kwa ajili ya hawa wakimbizi ambao wapo katika kambi hizo zote mbili. Na kiongozi wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula ambaye ana mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka, mwenyekiti wa chama cha KANU. Mtazamaji, baada ya kikao chao siku ya leo, Bwana Wetangula alizungumza na mwenzangu Cecilia Wakesho kuhusiana na swala hili, na Wakesho akaandaa taarifa ifuatayo.
Ama tangazo la Wizara ya Usalama hapo jana kwamba ni wakati umefika kwa wakimbizi takriban 500,000 kwenye kambi za Dadaab na Kakuma kuondoka ni swala ambalo limeendelea kuibua mhemko kutoka kwa washikadau mbalimbali, na ndiposa leo hii kwenye Leo Mashinani, mtazamaji, tutakuwa tunaungana na Moses Wetangula ambaye ni seneta wa kaunti ya Bungoma na vile vile ni waziri wa zamani wa masuala ya kigeni. Atupe tu kauli zake, na hususan ikizingatiwa kwamba kupitia mtandao wake wa Twitter yeye ni mmoja wale ambao wameonekana kuunga mkono kauli hiyo. Moja kwa moja tuungane naye. Shukran sana kwa kuungana nasi kwenye taarifa zetu za Leo Mashinani. Kwanza kabisa, ujambo?
Sijambo, habari yako?
Mzuri sana.
Karibu kwa ofisi yangu.
Naam, tuliona kwamba kwenye mtandao wako wa Twitter jana, wewe ni mmoja wale viongozi ambao umeonekana kushabikia kauli hii ya serikali kwamba siku 14 zijazo wakimbizi waondoke. Sijui ni kwa nini.
Kutoka miaka ya 2008, 9, 10 hapo nyuma, tulikuwa na mpango ambao ulishirikisha serikali ya Kenya, shirika la IGAD na Umoja wa Mataifa Shirika la kushirikiana na mambo ya wakimbizi UNHCR. Kenya ilikuwa imesema, na mimi nakubaliana nayo kwa sababu nilikuwa mmoja wa wale walitoa zile kauli ya kwamba tufunge kambi za Dadaab na Kakuma, na wale wakimbizi ambao tumewahifadhi hapa kwa miaka hii yote wafanye mipango ya kurudishwa kwao au kupeleka kwingine. Mimi ni msomi wa kisheria na nimekuwa waziri wa nchi hii wa mashauri ya kigeni na ninajua yale ambayo inatakikana kufanywa. Ukiangalia mikataba ambayo Kenya imeweka sahihi na Umoja wa Mataifa, hasa kikundi cha kushughulika na wakimbizi UNHCR, ina mipangilio fulani. Kwanza, mkimbizi ni mtu ambaye anatoroka kule alipotoka kwa sababu ya shida mbalimbali, shida za kisiasa, shida za kiusalama, shida za kiuchumi. Na wakiingia katika nchi fulani wanapeguliwa, wanakaguliwa mpaka waonekane ya kwamba zile sababu zimewafanya kutoka kwao ni sababu ambazo zinaeleweka na kukubalika. Ikiwa hivyo, wanawekwa katika zile camps. Wengine huwa wanaachiliwa kuishi katika nchi ambazo zimewahifadhi. Sasa hawa wakimbizi ambao wamejaa Kenya, sasa tunao karibu nusu milioni wako Dadaab, wako Kakuma. Wengi wao wanatoka South Sudan na Somalia, hasa Somalia. Jambo la kufunga camps mimi naunga mkono kwa sababu nimeshughulika na hii mambo hapo mbeleni katika serikali. Lakini ile namshauri waziri wa mambo ya ndani Bwana Matiang'i ni kwamba yale mawiki mawili, wiki mbili zile amesema ya kwamba lazima hizi camps zifungwe, haiwezekani. Ukiangalia tu ile inatakikana. Kwanza, ukitaka kumuondoa mkimbizi katika nchi yako, sheria ya kimataifa haikuruhusu kumrudisha kula alitoka, kwa sababu kula alitoka alikuwa na sababu. Isitoshe, ukitaka kumuondoa lazima UNHCR yenyewe itafute nchi nyingine ambayo iko tayari kuwapokea hao wakimbizi. Umeona hapo mbeleni Wasomali wengi waliokuwa hapa walipelekwa Sweden, walipelekwa Norway, walipelekwa Australia. Wakati nilikuwa foreign minister, kuna wengine nilisaidia wakaenda New Zealand. Nchi mbalimbali ambako zinakuanga tayari kuwapokea wakimbizi kwa sababu fulani fulani. Jambo la kuongezea ni kwamba ukitaka mkimbizi aondoke, yeye pia ni binadamu. Huwezi tu kuamuka na kumwambia amekaa hapa, wengine wamezaliwa hapa. Watoto wa wakimbizi bado ni wakimbizi, wamekaa Kenya sasa, wengine kwa miaka kama familia, miaka 50, miaka 40, miaka 30. Huwezi kuamuka na kuambia wiki mbili umepewa uondoke. Uondoke uende wapi? Lazima hiyo mipangilio ifanyike kibinadamu. Na mimi nataka kumshauri Mheshimiwa Matiang'i kufunga hizi kambi, sisi tunaunga mkono, hakuna shida. Tumekuwa na changamoto kubwa hasa katika kambi ya Dadaab, mambo ya usalama. Unakumbuka ile uvamizi ilitokea katika University ya Garissa. Mimi kama kiongozi kutoka kaunti yangu ya Bungoma nilizika wanafunzi 16. Katika kule Trans Nzoia tukahusika wanafunzi karibu 5. Kakamega, Vihiga na kwingine Kisii tulizika wanafunzi ambao waliuawa huko, na wale waliowavamia walitoka kambi ya Dadaab. So that's a big challenge. Lakini hawa wenzetu wakimbizi ni binadamu kama sisi. Inaweza kutokea Kenya ipate machafuko na sisi pia tukimbilie kwingine. Kwa hivyo as we make decisions lazima tujue tuna jukumu gani kimataifa, tuna jukumu gani kisheria, tuna jukumu gani kama nchi ambayo ina ustaarabu na uhusiano mwema na majirani zetu.
Tunajua kwamba ni swala ambalo liligonga vichwa vya habari mwaka 2016, lakini makundi fulani yakaenda mahakamani na kusimamisha mchakato mzima. Kwa nini imechukua muda hivi ikiwa kweli serikali huwa imeamua kwamba wakimbizi waondoke?
Hilo ni swala ambalo linaweza kujibiwa na wale walioko serikali saa hizi. Ile ninajua ya kwamba ni yale yale nimezungumzia. Ni rahisi sana kusema wiki mbili nitafunga hizi camp, alafu unafika unapata sisi ni wanachama wa United Nations. Wakati huu Kenya ni mwanachama wa Security Council.
Ya United Nations ambayo inashughulika na usalama wa dunia mzima, ambayo pia inahusika na usalama wa wakimbizi. Itakuwa vigumu kwa Kenya kuvunja ile sheria ya kimataifa yenye tuko kwa Security Council kuilinda na kuitetea na kuhifadhi. Kwa hivyo haya yote ikifanyika, intention ya Kenya ni kufunga hizi camps. Kwanza unahitaji pesa hata za kuwasafirisha tu hao wakimbizi. Ukisema tutatoa wakimbizi 500,000 kutoka Kenya tupeleke Uganda, UNHCR lazima izungumze na Uganda ikubali. Lazima itoe pesa iende ijenge camps Uganda. Lazima ijenge shule za watoto wa wakimbizi. Lazima iwe na kila kitu, maji, chakula na everything. Pili, lazima wakimbizi wenyewe pia wana haki za kibinadamu, watapewa nafasi ya kuamua. Unataka kurudi kule ulikotoka, kama mambo imebadilika, tutakurudisha na kukusaidia ile tunaitwa resettlement. Ukifika huko huwezi kuvukishwa tu mpaka Waliboi na kuambia kule kule ndiyo Somalia, kule ulikotoka rudi. Lazima utarudishwa huko, upewe fedha, uonyeshwe kule ulitoka, kama shamba yako bado iko, ujenge kanyumba, uanze kuishi vizuri na familia yako. Hiyo pesa iko wapi? Sisi hatuna, itatoka UNHCR. Tatu, kama kuna wale ambao wanataka kwenda kwa nchi zenye usafiri unahitaji ndege, nani atakomboa zile ndege? Ni UNHCR.
Naam, na mtazamaji, basi mdahalo huo naye Wetangula utakuwa unaupata baadaye kwa kikamilifu naye Sisi.